Pamoja na maelekezo yako Mheshimiwa Hakimu Mkazi Mkuu, tunaomba kuendelea kwa hatua hiyo.
Mshtakiwa,
Sawa mheshimiwa, nafikiri tunaweza tukaendelea kwa maelekezo.
nakumbuka mlifanya submission tarehe iliyopita, nikasema nitatoa amri
Ndio Mheshimiwa.
hiyo, mmeiwaive kama hamja submit kwenye hilo
Mheshimiwa, kwa siku ile kama tulikuelewa ukasema tutasoma komito ila utatoa amri, sio ruling.
kabla ya kusoma comment.
Kabla ya kusoma komito ulisema utatoa amri. Ndio maana nimesema hapa tuko tayari kupokea maelekezo yatakayo tupeleka leo kusoma komito. Maana leo ulisema utatoa amri.
Yeah. Ni sahihi mshtakiwa, si ndio?
Ni sahihi mheshimiwa.
Okay. Yes. Amri ni kama hii ifuatayo. Ikumbukwe kuwa tarehe 13 mwezi wa 8, yani siku ya Jumatano iliyopita, ilitolewa maombi na hoja tofauti kuhusiana na mwenendo wa upelekaji shauri hili Mahakama Kuu, yani committal proceedings, kwamba upande wa jamhuri uliwasilisha maombi ya ulifanya mawasilisho kuomba mahakama hii isirushe moja kwa moja, yani live stream, au kuchapisha kwa umma kwa ujumla kuhusiana na committal proceedings, ambapo upande wa utetezi ulipinga vikali. Sasa niende yapi mambo muhimu ya kuzingatia kwenye amri hii. Tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 2025, Mahakama Kuu katika shauri la Miscellaneous Criminal Application namba 17059 ya mwaka 2025 DPP dhidi ya Tundu Antipas Lissu ilitoa maagizo ya kulinda mashahidi wa waandamanaji, yani civilian prosecution witness, wale mashahidi wa kawaida, kuhusiana na preliminary inquiry hii, yani kuhusiana na shauri hili linaloendelea hapa 8607 ya mwaka 2025. Na maagizo hayo yalikuwa yanajumuisha kutofichua utambulisho wa mashahidi, marufuku ya kusambaza nyaraka au ushahidi unaoweza kufichua utambulisho. Ikiwa inahusu pia ruhusa ya kutumia majina ya utani, yani pseudonyms, na maagizo kwa waendeshaji mashtaka, yani National Prosecution Service, kwamba walipaswa kuyasaga au kuhariri taarifa za mashahidi ili kutoa muhtasari zisizofichua utambulisho wa mashahidi. Jamhuri kupitia waendesha mashtaka ilijulisha mahakama hii kwamba taarifa wameshaisajili kwenye Mahakama Kuu chini ya kifungu cha 262 kifungu kidogo cha 6 cha sheria za mienendo ya mashauri ya jinai, na ikaomba taratibu za kupeleka shauri Mahakama Kuu zisirushwe moja kwa moja au kuchapishwa kwa njia nyingine ili kulinda utambulisho, makazi na usalama wa kiraia wa mashahidi. Mshtakiwa alipinga ombi hilo na akakataa agizo lolote linalozuia uchezaji wa moja kwa moja, yani live streaming, na akaeleza kuwa taratibu za kupeleka kesi Mahakama Kuu ni za wazi kwa mujibu wa sheria na zinapaswa kufikiwa na umma. Na pia akawasilisha kwamba maagizo ya Mahakama Kuu hayakuacha au hayatoacha kwa njia ya marufuku kamili ya uenezaji wa moja kwa moja, na kwamba kukataza live stream au uchezaji wa moja kwa moja wa mwenendo huu utakuwa ni kufanyika kwa Star Chamber Court au itakuwa ni mahakama ya siri. Sasa yepi ni masuala ya kuamliwa? Mahakama hii imeona yafuatayo. A. Je, taratibu za kupeleka kesi Mahakama Kuu, yani committal proceedings, zifanyike kwa siri au in camera au kwenye mahakama kwa uwazi, yani open court? B. Je, uchezaji wa moja kwa moja au live streaming au uchapishaji wa taarifa za kupeleka shauri hili Mahakama Kuu au nyaraka za ushahidi kwa umma kwa ujumla unapaswa kupingwa au kuwekewa vikwazo na kwa vigezo gani, kwa kuzingatia maagizo ya Mahakama Kuu au sheria? Na che, iwapo vikwazo vinahitajika, ni aina gani ya agizo itakayo balance uwazi wa mahakama na ulinzi wa mashahidi? Sheria inasemaje? Lazima kufahamu kwamba mahakama inaongozwa na masharti yafuatayo ya kisheria na kanuni katika shauri hili, hasa katika hatua hii. Moja, kifungu cha 192 cha sheria za taratibu za jinai, yani sheria za mienendo ya jinai, Criminal Procedure Act, mashtaka ya uchunguzi, mashtaka na uchunguzi, yani preliminary inquiry kwa maana ya uendeshaji wa shauri hili unapaswa kuwa wa hadharani, yani uwe wa open court, isipokuwa vigezo vinavyoruhusiwa na sheria au vinavyohitajika ili kulinda maslahi mengine. Hiyo ndio tafsiri ya kifungu cha 192. Lakini kifungu kingine kinachoongoza mwenendo huu ni kifungu cha 263 kifungu kidogo cha pili cha sheria hiyo hiyo, ambayo inasema taarifa au information itasomwa kwa mtuhumiwa au mshtakiwa na sio mtu mwingine, jambo linalothibitisha kuwa mshtakiwa lazima asikie mambo muhimu ya shtaka. Kifungu hicho hakielezi namna ya kuchapisha au kusambaza. Kifungu kingine ni 262 kifungu kidogo cha 6 cha sheria ya mienendo ya mashauri ya jinai.
Kifungu hichi kinaeleza kwamba masharti na matendo chini ya kifungu hichi na mamlaka ya kusimamia ya Mahakama Kuu ni muhimu na yanapaswa kuheshimiwa pale ambapo maagizo ya ulinzi yalitolewa. Niseme kwamba kanuni ya msingi ya uwazi wa mahakama, yani open justice, mahakama kwa kawaida ni za wazi kwa umma, lakini kanuni hii si ya bila kipimo, it is not absolute, ambapo mahakama inabidi kulinda haki za mashahidi na haki ya kusikilizwa kwa usawa wa pande zote mbili. Lakini mahakama ina jukumu la kulinda usalama wa mashahidi, faragha zao, usalama wao, wa watoto wao, familia zao au maslahi mengine yenye uzito. Sasa agizo la Mahakama Kuu kwenye ile shauri la Miscellaneous Criminal Application namba 17 059 2025, maagizo yalikuwa ni ya kuhifadhi, maagizo hayo yalikuwa kama ifuatavyo. Moja ilikuwa ni kuhifadhi utambulisho wa mashahidi wa kiraia. Katika information walieleza kuna mashahidi wa kiraia na mashahidi ambao sio wa kiraia. Kwa hiyo maamuzi ya Mahakama Kuu yalitoa agizo kulinda au kuhifadhi utambulisho wa mashahidi wa kiraia.